Hongera kwa timu yako Young Africans kuchukua mataji.
Asante, asante sana. Asante.
Ilikuwa ni show namna gani?
Show nzuri kwa sababu tuna furaha wote, kuanzia mashabiki, wasanii, viongozi, wachezaji. Vibe imekuwa kubwa. Tuna furaha sana siku ya leo. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kuwa hapa yani.
Meja, kama Yanga wasingekupa na hii nafasi ya kuperform, unahisi kuna namna angekuwa amekudhulumu?
Ningekuja hata kama wasingenipa nafasi because hii ni timu yangu. Naisupport kama wao wanavyoisupport, naipenda, kwa hiyo yeah, ningekuwepo.
Mashabiki walikuwa wanasubiri ngoma yako ambayo baadaye ukawapo ukaondoka.
Time kwa sababu sasa hivi wachezaji wanatakiwa wapande kwenye stage, lakini nipo, mimi niko ndani. Narudi.
Meja, hivi mchezaji wako bora MVP katika msimu huu?
Katika msimu huu Pacome. Pacome.
Wala wanasema Ahoua
Ami Pacome, kila mtu na choice yake. Mwingine anaona huyo, mimi naona Pacome. Kwa sababu Pacome amenipa kila nilichokuwa natamani kutoka kwake kwenye msimu.
Top striker kwako, top striker ukiacha kuwa na magoli mengi, lakini top striker ambao unaona huyu ni top striker katika ligi yetu. Kwa nini watu wengine wanasema Mzize, wewe kwa nini Ahoua?
Dube noma, Dube noma kwa sababu kwanza Dube ana composure, ana pupa. Ikitokea nafasi lazima afunge. Ni mchezaji ambaye ni wachezaji wachache, wachezaji wakiwa uwanjani wana vitu vingi. Lakini ukiona mchezaji anatulia, ana relax, anaweza kufanya tukio, anafunga nafasi ngumu. Nafasi moja sometimes tunakuwa tunahitaji goli hilo hilo moja. Akiwa Dube peke yake pale tunahesabu Dube anatuwekea. So ni striker ambayo tulikuwa tunamhitaji na anatufungia. So kwa upande wangu mimi Dube ni namba moja kwangu.
Meja, weka hivi, nyosha vidole vitano. Mabingwa mara tano, mmemfunga mtani mara tano. Kombe la mwisho mmechukua mbele ya mtani goli mbili. Unajisikiaje na nini la kuambia mtani?
Tano tu. Na bado sasa hivi tumepiga hii, sasa tunaweka hii, tunatafuta raundi ya pili.